Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula Kajala. Sasa hivi bwana, kila kitu ambacho anakifanya huyo binti watu wanakuwa wanamsakama kweli kuhusiana na Fahyma kurudiana na Rayvanny. Yaani kila kitu ambacho anakifanya sasa hivi Paula watu wanakuwa wanakiona kwamba ni kama vile anakifanya kwa sababu Fahyma karudiana na Rayvanny. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda tu ndo hautoshe mtu wangu. Sasa nimetoka kuletea videos mbalimbali za Paula pamoja na mama yake na nini wakiwa katika mishemishe zao za hapa na pale hapa mjini. Na sasa hivi bwana, hapa kuna video tena nyingine ambayo tena imeweza kupostiwa kwamba kwenye zile video ambazo nimekuletea kuna viatu ambavyo Paula alionekana amevivaa. Kumbe bwana, vile viatu Paula vilikuwa vimemtight sana, vimembana mno. Vimembana sana. Sasa kuna video hapa bwana akiwa anavurishwa hiyo viatu, analia kweli kweli, anapiga ukunga kweli kweli. Nadhani tuangalie hapo hiyo video.
Sasa unavaaje vitu unaona vinakuuma miguuni?
Umenikandamiza mguu, yaani Mungu na kuonekana.
Kwani unajitesa?
Mama.
Mbona tena buta?
Raquel nakufa. Mama. Acha upumbavu.
Sasa unavaaje vitu unaona vinakuuma miguuni?
Umenikandamiza mguu, yaani Mungu na kuonekana.
Kwani unajitesa?
Mama.
Mbona tena buta?
Raquel nakufa. Mama. Acha upumbavu.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, yakaja akasema kwamba jamani, urembo unataka moyo sana, pole shogangu, ila ulipendeza ujue. Yakaja akasema haya jamani, tuliowaza mengine tujuane hapa. Yakaja akasema da, anajitahidi kushindana na Fahyma, mwenzake yupo na mwanaume na wanalea mtoto, yeye kakazana kwamba yeye kakazana amwaminishe yeye ni mzuri kuliko Fahyma. Yani Zuzula hili Mnyakyusa kamtumia kupata hela Ali pamoja na mtoto wake pamoja na mama wa mwanae. Do kwamba bwana eti Rayvanny kamtumia Paula kupata tu pesa ili akale yeye Rayvanny mtoto wake pamoja na mama mtoto wake ambaye ni Fahyma. Kwa sababu kwamba da, hili litoto linaonekana eti nilitamu aisee, wacha nitumie sheria mkononi kwa hiyo sauti ya mama. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba wacha nitumie sheria mkononi kwa hiyo sauti ya mama. Sawa kwamba acha nyeto mwanangu wewe. Kwa sababu kwamba tuache kutuchanganya. Kwamba tuache kutuchanganya. Tuko biza na penzi la Fahyma limenoga sana. Wewe kaa kwa kutulia, sindano ikuingie vizuri sana. Maana ulitusumbua sana wewe mtoto. So hawa ni team Fahyma wanasema kwamba eti Paula aliwasumbua sana kipindi Paula anatoka na Rayvanny. Mwingine pia akaja akasema kwamba penzi limenoga, lipostiwe peji za udaku, sio mnajiposti wenyewe tu, nyota za bundi kuruka usiku. Yeye akaja akasema kwamba mambo hayo, anasema kwamba mwenyewe Fahyma tu, sie wengine atupunguze vielele. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani nani huyo? Kwa hiyo viatu vilitengenezwa kwa ajili yake tu. Okay, so huyu hapa amesema kwamba mambo hayo ni ya mwenyewe Fahyma. Wengine sie tupunguzeni viherehere. Mwingine pia akaja akasema kwamba joto na buti hilo lazima liyayuke, mambo mengine sio yetu. Mwingine pia akaja akasema da joto jamani, kwa sababu kwamba hawa watavaa nguo wachoke, kuolewa hawaolewi. Akaja akasema basi analia viatu huyo, kwamba basi analia viatu huyo analia Fahyma kurudiana na Rayvanny. Oh, kwamba basi analia viatu huyo au analia Fahyma kurudiana na Rayvanny.
Kwa sababu kwamba wewe naye choko nini? Kwa sababu kwamba wewe naye kuna cha ajabu watu kuachana. Anasema huyo aliyekuwa naye sasa hivi ndo wa kwanza au wa mwisho kwenye maisha yako. Kwamba huyo uliyekuwa naye wewe ndo wa kwanza au wa mwisho kwenye maisha yako. Break up ni vitu vya kawaida sana kwa ulimwengu huu. Huyu akaja akasema kaka katoto ni kazuri walai, kazuri kazuri walai. Kwa sababu kwamba lakini ndo hivyo kameachwa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo tufanyeje labda. Kwa sababu kwamba sura mbaya, kaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwamba hizi mambo wamwachie Fahyma. Kwa sababu kwamba tuko busy site na Fahyma. Sasa hiyo shombo lako tafutia wengine. Kwa sababu kwamba ila joto la Dar es Salaam na hivyo viatu mwenzenu tunavaa kipindi cha baridi, vilivyo na joto na kwenye joto hatari. Kwamba vilivyo na joto na kwenye joto inakuwa ni hatari mno. Kwa sababu kwamba huyo tuache masiara, Fahyma ni mzuri. Kwa sababu kwamba huyo aloongea asa unavaje vitu unaona vinakubana. Akaja akasema kwamba yani Paula sasa hivi hivyo viatu tu analia kasauti hako. Je, akiwa eti akiwa chumbani waga analiaje? Anasema sio kwa kulegea huko kwa sauti. Kwa sababu kwamba ila huyo mtoto ni mzuri. Kwa sababu kwamba mtoto wa mwenzenu mdogo sana na ni mrembo. Yakaja mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hiyo mibuti ni ya baridi sana. Sasa huko Bongo mnaona kama fashion. Kwa joto la Bongo havifai kabisa. Vaeni mavazi ya Dar es Salaam. Anasema hiyo mibuti itawaumiza miguu kwa joto. Mwingine pia akaja akasema kwamba domo na pua mimi hoi. Eti domo na pua na pula mimi hoi. Akaja akasema kwamba mtoto umoja tu wacha deke kwa sababu amekawia. Anasema kwamba amekawia na mbio miguuni. Anasema pole mtoto mzuri. Sijui maana gani huyu jamani. Mwingine pia akaja akasema kiukweli my dear unazidi kushine kila itwayo leo. Actually anasema kwamba una body nzuri la African Queen. Anasema kwamba na utaendelea kuwa fashion killer. Anasema always mimi nakupenda mno outfit zako. Anasema keep going my dear. So yeah, kuna baadhi wanampenda Paula, kuna baadhi wanamchukia. Lakini wanasema ulimwenguni bwana hutakiwi kupendwa na kila mtu. Utawahi kufa. Weka comment yako hapo chini, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.